Bwana Anthony Chamanga, karibu sana studio. Kwa kiasi gani inaelezwa kwamba uzalishaji huu na uwe wa kisayansi, wa kisasa, wa usindikaji wa chakula cha kutosha barani Afrika inamizwa iwe namna hiyo, mazingira ya bara la Afrika ni rahisi kwa kiwango gani kuruhusu hali hii kuwezekana?
Asante sana. Ya, asante sana, nashukuru sana kwa hii nafasi. Bara la Afrika tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye sekta ya kilimo na hata kuzalisha na kusindika na kuilisha dunia, kwa sababu kwanza katika ngazi ya uzalishaji tuna ardhi ya kutosha, tuna maji ya kutosha na vitu vyote ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya uzalishaji. Lakini pia ukienda kwenye usindikaji, sasa hivi bara la Afrika tunaweza kufikia au kupata teknolojia za aina mbalimbali. Kuna teknolojia nyingi ambazo zimevumbuliwa hapa Afrika, lakini kwa sababu ya dunia ya utandawazi, kuna teknolojia nyingi ambazo hata tukizihitaji kutoka mahala popote duniani tunaweza tukazipata. Sasa hili suala la matumizi ya teknolojia ni la muhimu sana, na ili Afrika tuweze kushindana na mabara mengine duniani na kwa kweli nafasi ya mabara mengine duniani ipo mbele zaidi kwa sababu wao tayari wanayafanya hayo mambo. Kwa hiyo ili tuweze kushindana ni lazima tuweze kutumia hizi teknolojia za kisasa. Kwa nini tutumie teknolojia za kisasa? Kwanza, kuongeza uzalishaji kwa kiasi kikubwa, lakini pili, kuwa na mazao ambayo yana ubora ambayo pia yanaweza kashindana kwenye masoko ya hapa ndani, lakini pia masoko ya nje.
Sasa hayo maelezo yako yote yanaonyesha ni kama ikifanyika, kama ikitekelezwa hivi, kama kutafanywa namna hii, ndio mambo yatakuwa. Na hii ni Afrika, mambo mengi yanabaki kuwa kama ndoto hivi, na kuna ndoto moja hapa ambayo Tanzania inaota ndoto kwamba inataka kuilisha Afrika na baadaye kuilisha dunia. Kwa mikakati hii ya mambo yalivyo, unaona ndoto hii inakuja kutimia?
Ndoto hii imeshaanza kutimia. Na si kwamba sisi bara la Afrika tunafanya vibaya. Chukulia tu mfano wa nchi yetu ya Tanzania, na chukulia mfano wa hii sekta ya mboga mboga, matunda, viungo ambayo tunaizungumzia. Katika miaka ya mwanzo ya 2000 sisi ushindani wetu katika masoko hasa ya nje ulikuwa mdogo, lakini pia hata katika masoko ya ndani kuna baadhi ya mazao ambayo tulikuwa tunategemea kuagiza kutoka nje. Mazao kama hizi zabibu, mazao kama kuna pilipili hizi za rangi na mazao mengine mengi. Lakini sasa hivi ni kutaarifu tu kwamba tangu wakati huo mpaka sasa mambo yameboreka sana, na ndio maana hata ukiangalia hata ukanda tu wa pwani hapa Dar es Salaam, labda na mkoa wa Pwani kuna viwanda vingi sana vya usindikaji, na hivyo viwanda vinatumia teknolojia. Kwa hiyo ninachosema, pamoja na kwamba tumeshafanya kwa kiwango fulani, lakini hatuna budi kuongeza uzalishaji kwa kiasi kikubwa sana, kuongeza uwekezaji kwa kiasi kikubwa, ili uwezo wetu wa kushindana hapa ndani na pia nje uongezeke. Kwa nini nasema pia hapa ndani? Nasema hapa ndani pia kwa sababu unajua hii ni dunia ya biashara huru. Kama huwezi kuzalisha biashara ambayo ina ubora, basi mwingine anaweza. Lakini pia sasa hivi Tanzania tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwa sababu tuna sera nzuri ambazo serikali imeziweka, tuna taratibu nzuri, tuna vivutio vizuri vya uwekezaji ambavyo vinaweza kumfanya hata kijana na mwanamke aweze kushiriki kwenye shughuli za maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta ya kilimo.
Sawa, wakati huu tunazungumza haya yote, bado nyenzo kuu ni teknolojia yenyewe na hiyo sayansi iliyohimizwa na makamu wa rais hivi leo. Lakini bado Tanzania hapa tunatamani kujua, we miongoni mwa wanaohusika na wadau wa kilimo, ni kwa kiasi gani hili jukwaa ambalo limeanza hivi lilivyozinduliwa linaweza likawa tija kwa mkulima mdogo ambaye sisi ukizungumza mkulima hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa ama Afrika anachukuliwa ni mtu maskini tu, mtu fulani ambaye kisha yumba na maisha, sasa ameenda kulima, ambaye anaenda kalime huko. Ili tija ya hili jukwaa na huyu mtu anayeonekana mtu wa kawaida sana.
Ya, hili jukwaa limetengeneza fursa kubwa sana hasa hasa kwa wakulima wadogo na limeifungua nchi kwa sababu ni jukwaa ambalo linahusisha wadau kutoka kila pande za dunia. Hii leo mimi mwenyewe tu nimekutana na watu kutoka kwenye mataifa yasiyopungua 20 barani Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika. Sasa hao wadau ambao wamekuja pale kwenye ile jukwaa katika hiki kipindi cha siku 4 wamekuja na teknolojia mbalimbali, wamekuja na fursa za masoko, wamekuja na fursa za kifedha.
Sawa, nataka kujua tu huyu mkulima wa kawaida sana ambao ndio wengi hapa nchini, maana tunaposema nchi ilishe Afrika ama dunia, tusitegemee ni wale wakulima wakubwa peke yake, maana lazima kuwe na mchango hata wa wadogo chini hapa.
Ndio.
Kama ambavyo wanalisha kwenye viwanda mbalimbali hapa nchini tu. Sasa haya yote yamewagusa hawa watu?
Yamewagusa kwa kiasi kikubwa sana, na haya yote ninayozungumza, ninapozungumzia masoko ninamzungumzia pia mkulima mdogo, na kwa jinsi minyororo yetu ya thamani hapa Tanzania ilivyo, jinsi ilivyoundwa, mkulima mdogo ndiye msambazaji au ndiye chanzo kikuu cha mazao ambayo yanauzwa kwenye masoko mbalimbali. Kwa hiyo hizi fursa za masoko tunazozungumzia, iwe soko la hapa ndani, wewe ukienda kununua bidhaa yako hapo Kariakoo, liwe soko la nje, liwe soko la mahala popote, ni masoko ambayo hawa wakulima wadogo yanahusu. Lakini pia hata kwenye hizo teknolojia ili jukwaa linakuja na fumbuzi za teknolojia mbalimbali hasa kwa wakulima wadogo, lakini sio wakulima tu, pia kuna wasindikaji.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante.
Ni Anthony Chamanga, meneja mkuu wa masuala ya maendeleo kutoka asasi ya masuala ya kilele ya kilimo cha maua, viungo pamoja na matunda, zamani ikiitwa horticulture, ni hiyo TAHA. Asante kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.